E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Paula. Kuna video bwana hapa ambayo imeweza kupostiwa ya Kajala pamoja na Paula walipokuwa location wakishoot, wakifanya photoshoot, na Paula bwana akawa anaonekana kama ni mtu fulani hivi ambaye hachekicheki ovyo. Kumbe bwana huyo binti ndo alivyo yani. Sio kwamba waga anajifanya wala nini, yani ni mtu ambaye muda wote yuko serious. Sasa mama yake akawa anamwambia Paula cheka na nini. Mpiga picha anasema kwamba jamani, picha zitatoka za hovyo, mmoja atatoka ana furaha, mwingine amenuna. So Paula cheka. Mama bwana akaanza kumchekesha pale mtoto, anamwambia cheka baby, cheka mama, cheka. Unaona bwana, mama anampenda kweli kweli binti yake. Wanasema mtoto akui kwa mama. Paula ana mtoto lakini bado anadekezwa sana na mama yake. Anapendwa sana na mama yake, ndio binti pekee. Kwa hivyo lazima enjoy maisha. Sasa hapa nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Unatupa picha zinakuwa zina mudi mbili, moja ana furaha, moja minuno. Hapo very nice. Unatupa picha zinakuwa zina mudi mbili, moja ana furaha, moja minuno. Hapo very nice.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia. Huyu akaja akasema photographer na mdomo jamani. Anasema kwamba anasema wacha tu nicheke. Huyu akaja akasema kwamba alo, kwa sababu kwamba ila wa mama. Huyu akasema pia kwamba anawapenda sana hawa watu. Kwa sababu kwamba hizi nguo anasema hizi nguo wanashona au zinakuwa ni hivyo hivyo, maana ni nzuri sana. Yakasa kwamba unashona ukitaka wanashona ukitaka unaagiza ambayo ishashonwa. Anasema ila hicho kitambaa kina bei kweli kweli. So hapa anasema kwamba hizo nguo zinashonwa lakini unaagiza, lakini unaweza ukaagiza ambazo unataka zije zimeshonwa, lakini kitambaa ndo kimenyoka kweli kweli, bei yake imesimama. Huyu akaja akasema Lamata akaja kwa kimoja ya love, Aunty Ezekiel akasema raha jamani, Juma Lokole akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba wao mmependezana sana, nikajua Mama Jusi. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nakuelewa tu basi. Huyu akaja akacheka. Huyu akasema kwamba mama jua kwamba Mama Jusi kutoka mashariki ya mbali. Huyu akasema kwamba mbona Mama Jusi, kwa sababu kwamba peponi moja kwa moja wewe. Kwa sababu kwamba kila peji na kukuta mzee. MC Mropa akaja akasema familia. Huyu akaja akaweka emoji za love kwa sababu kwamba the meaning of life. Kwa sababu kwamba mashallah very shining and beautiful. Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine love. Huyu akaja akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anawapenda sana nyie watu, Mama Paula na Mama Mara. Akasema kwamba team kausha damu. Eti team kausha damu. Eti timu kausha damu. Kwa sababu kwamba mama na mwana, kwa sababu kwamba haki walai nawapenda sana. Huyu akaja akasema first slide I knew it's Priscilla. Huyu akaja akasema kwamba so beautiful, kwa sababu kwamba kazi ya Mario hiyo. Kwa sababu kwamba walikuwa hawapigi picha, we koma, na hata ikiwa ni kazi yake, hata ikiwa yake ni mpenzi wake, mbona ni vizuri tu. So huyu hapa anasema kwamba kwani mara ya kwanza walikuwa wapigi picha, koma wewe. Au akaja akasema kwamba turudi school jamani. Yakaja akasema oho, kwa sababu kwamba ewa, kwa sababu kwamba cutest jamani, mama wa taifa hongera sana, have a nice weekend. Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine moto, kwa sababu kwamba sexy baby, cute picture, nawapenda sana mama na mtoto. Huyu akasema kwamba ushawahi kuishiwa bando wewe. Huyu akaja akasema baby nakupenda, Harmonize huyo. Huyu akasema kwamba wow, kwa emoji za moto, mother and daughter, Mungu anirindie hawa viumbe jamani, nawapenda sana. Huyu akaja akasema kwamba bibi Amara, nice dress, you look so amazing. Huyu akasema pia kwamba nakukubaligi sana, si unajua hata kwa uongo jamani. Huyu akaja akasema team Konde Gang, my best people, choose your daughter.
Huyu akaja akasema pia kwamba huyu shangazi azeke aisee, anazeka na utamu wake. Huyu akaja akasema njoo upate utamu, kwa kwamba video call pambe sana. Nafanya kwa hisia. Biashara hizi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona mimi huwa sifikishwage kileleni jamani. Huyu akaja akasema kwamba she is blessed to have a mom like you. Huyu akaja akasema kwamba indeed. Akasema kwamba mbona Kajala Masanja sikuoni kama zamani na Wema Sepetu, urafiki kama zamani vipi jamani? Huyu akaja akasema kwamba anasema Kajala Masanja ni mmoja tu duniani. Yeye akaja akasema aisee, kwa sababu kwamba family my love, kwa sababu kwamba beautiful like mother like daughter. Yakasema pia kwamba Merry Christmas jamani, nawapenda sana. Wow, so beautiful, nawapenda mama na mtoto. Mashallah, njooni kwenye raha za pwani. Kwa sababu kwamba shangazi anasema kwamba ukianifika Kiswahili tu inatosha. Okay, anamaanisha kwamba ukiandika Kiswahili tu inatosha my dear. Yakasema kwamba like mom like daughter, kwa sababu kwamba my family from another country. Huyu akaja akasema what about Rajabu Harmonize? Kwa sababu kwamba family, kwa sababu kwamba ila Kasukari ni mzuri huyu dada, ila Kasukari ni mzuri huyu dada. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema nawapenda sana jamani. Huyu akasema kwamba Kajala na Paula wake. Huyu akaja akasema slide zote zimenivutia. Huyu akaja akasema you look so good. Kwa sababu kwamba mama mzachema. Kwa sababu kwamba caption Diana Kishato. Huyu akaja akasema kwamba nawapenda sana mjukume mtenga jamani wai. Kwa sababu kwamba awa anasema kwamba damu yangu kabisa mtu na mama mko wangu. Yakasema pia kwamba ni kama Priscilla wa Jux aisee. Watu wamezania jinsi ambavyo Paula amevaa amefanania na Priscilla wa Jux. Kwa sababu kwamba mara akikua tu na yeye anakaa katikati hapo. Oya, inakuwa mambo ni moto. Tunasubiri breaking news jamani, mwaka usiishe huu. So watu wanasubiria breaking news kwamba Kajala amerudiana na Harmonize nini. Yakasema kwamba Kajala Konde Boy.